Okay, sawa bwana, ngoma ambayo umetoka kuisikiliza sasa hivi anaitwa Smaina na ngoma anaitwa Binadamu, ndo kama vile ambavyo unaisikiliza kwenye background. Sawa bwana, of course show ya kijanja kabisa ya kuitwa The Afternoon Mix ambayo inakujia kila siku za Jumatatu kuanzia mida ya 7 kamili mpaka ile mida ya 9 kamili. Of course inakuwa poa sana of course, na mimi naitwa Francis Chobo, unaweza kuniita Mswahili wa kawaida. Niko na Mnyamwezi ambaye anaitwa Stamina Smaina, ndo umetoka kumsikiliza kwenye wimbo wa sasa hivi ambao unaimba of course Binadamu. Leo ametembelea studio zetu za Midundo Online Media kuja kupiga naye story. Of course kuna vitu vingi sana ambavyo inawezekana ulikuwa huvijui kupitia mziki wa Smaina, utakuja kuvifahamu leo kwenye show ya kijanja ya kuitwa The Afternoon Mix. Of course tupo na bwana Smaina, inakuwaje mzazi?
Mzuka ni aje wewe?
Karibu sana mwanangu.
Asante sana, nashukuru sana.
Okay, fresh. Kwanza unajisikiaje leo kutua ndani ya studio za Midundo Radio mzazi?
Kiukweli najisikia happy sana kwa sababu hizi ndo platform muhimu kwetu sisi wasanii kupeleka kazi zetu mbali. Kwa hiyo najisikia poa sana.
Okay, sawa. Mimi naweza nikawa nakufahamu unafahamika kwenye la Smaina pia, lakini msikilizaji ambaye anakusikiliza sawa, japokuwa nimekutambulisha, of course inabidi ungemwambia mwenyewe bwana, mimi naitwa hivi na hivi, nafanya kitu kama hiki mzazi.
Yo, Smaina hapa. Wagwan things abiere, them there alongside wise no matter what a thing. Yo, ni Smaina ndo jina la sanaa nalotumia, lakini jina la kwenye kitambulisho kile au tuseme jina la kwenye kadi na cheti cha kuzaliwa naitwa Salim Hussein Kova.
Okay, bana Kova, una ndugu na mheshimiwa Kova nini mwanangu?
Ya, yule ni babu yangu mdogo.
Da, bwana tuko na usalama humu ndani, kwa kila kitu kipo fresh kabisa, au sio?
Ya, sana kabisa kabisa.
Okay, sawa bwana, kuna kilugha hapo umeimba, unajua mimi sijaelewa ni kilugha gani.
Mimi huwa napenda kuweka vionjo vingi sana, lakini asili yangu kabisa ni Msandawe na Mrangi. Kwa hiyo huwa napenda kuweka vionjo vya makabila yangu yote mawili haya.
Kwa hiyo Afrikasti wa Kisandawe na Kirangi, au sio?
Na Kirangi ya hapa.
Okay, sawa. Of course tuzungumzie kuhusiana na mziki wa Bongo Flava sasa hivi, game la Bongo Flava kwa mwaka huu hapa 2021, wewe ikiwa ni msanii pia wa Bongo Flava, unalizungumziaje kwanza game la Bongo Flava kwenye ramani?
Kwa mwaka huu 2021, kiukweli kuna baadhi ya mapigo yalitokea kwenye taifa letu na mziki ukawa umedrop, lakini kwa sasa hivi naona tena unaanza kupanda upya, hususani kama vile msiba wa mheshimiwa ulivyotokea. Baada ya kutokea ule msiba vitu vingi vilisimama. Ukija ukiangalia kuna corona ilipita, vitu vingi vikasimama, lakini kiukweli naweza nikasema tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, taifa letu limebarikiwa vitu vingi sana. Kimojawapo kikubwa kabisa, corona haikututafuna sisi. Corona haikutuumiza sana sisi, hatukupitia lockdown kama nchi zingine, japo kwenye sanaa pia tulikuwa tunashindwa kufanya matamasha kwa ajili yalizuiliwa hivyo, lakini sasa hivi naona hali imeanza kurudi kama kawaida na mziki unaenda vizuri,
Na matamasha yamerudi, au sio?
yamerudi kama ila la Usandawefestival pia.
Okay, sawa, tuje kwenye Usandawefestival kama ulivyotuambia ni tamasha ambalo mimi nataka nijue kwanza kwa nini imekuwa Usandawefestival kwanza.
Kubwa zaidi mtu kwao bana, mtu kwao. Usipopata baraka za nyumbani hauwezi fanikiwa kokote pale kwenye maisha yako. Nyumbani kwanza. Na mimi nimezaliwa Usandawe, nimekulia Usandawe, japo nilizaliwa hospitali ya Dodoma General, lakini ipo katika ndo mkoa huo huo wa Dodoma, na Usandawe ipo kwenye mkoa wa Dodoma.
Mkoa.
So nimekulia Usandawe, wamenilea Wasandawe. Kwa hiyo nimeona kuna kitu cha kwenda kuwalipa Wasandawe. Kwa nini wao wananiona tu kwenye TV, wananisikiliza kwenye radio, wanasikia Smaina anaenda kufanya show Mbeya, anaenda kufanya show Arusha, anaenda Mtwara, Masasi, sijui Nachingwea, Tunduru, lakini mbona hapa nyumbani hafanyi? Nikaambia kuna kitu mimi nawaandalia kikubwa sana. Siwezi tu kufanya show ya kawaida. Nataka nije nifanye kitu kikubwa sana, na ndo hivi naenda kuwafanyia Usandawefestival. Usandawefestival ni tamasha kubwa kubwa sana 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 sana.
Okay, sawa. Mimi nataka nijue lini linatarajia kufanyika hilo tamasha, alafu wageni ambao wataparticipate ama watahusika kwenye hilo tamasha ni nani na nani?
Usandawefestival kama nilivyokuambia ni tamasha kubwa. Linahusiana na vitu vingi, so mziki peke yake. Litafanyika tarehe 12 Na 13 mwezi wa 6. Itakuwa Jumamosi na Jumapili. Tutaanza kwanza na tarehe 12 ambayo tumepanga tutatembelea hospitali kwenda kuangalia wagonjwa. Tukitoka hapo tutaenda shule ambazo tumepitia sisi kusoma tukiwa wadogo, tuseme shule za msingi zile. Tukakumbuke vile ambavyo tulivipitia mule, maana sasa hivi tulishakuwa watu wazima. Tukitoka hapo tutaenda kutembelea ofisi za serikali. Tukitoka hapo tutaenda kutembelea kuna ofisi na hoteli ambazo zimejengwa za mbuga za wanyama mpya inaitwa Swaga Swaga, inapatikana wilaya ya Chemba Usandawe, katika kijiji nilichozaliwa mimi ndio hiyo mbuga ipo. Kwa hiyo pia tumepata bahati ya kualikwa kwenda kutembelea na zile sehemu pia. Tukishamaliza jioni ya tarehe 12 tunawafanyia tafrija walimu. Unajua walimu wanatufundisha, walimu ni wazazi wetu, lakini huaga mara nyingi tunawasahau kwenye mafanikio.
Sawa sawa.
Ukifanikiwa unakimbilia kwenda labda kupaka rangi shule uliosoma, kujenga vyoo, kupeleka madawati, lakini yule aliyokupa knowledge, yule aliyokufanya leo hii hata umeenda kufanikiwa huko. Kwa hiyo tumeona kwa nini tusiende tukawafanyie tafrija walimu. Kwa hiyo nimewakusanya vijana wenzangu ambao tunatokea ukanda ule, tumekaa kwa pamoja chini, tukajitengeneza, tukachanga, tunaenda kuwafanyia tafrija walimu wetu wote kuanzia wastaafu mpaka na waliopo sasa hivi.
Okay, of course ni kitu kikubwa sana kukumbuka zile fadhila ambazo watu wamekutendea alafu kwenda kurudisha shukrani pia nyumbani. Ni kitu kikubwa sana na tumeona kuna baadhi ya watu wengi, kuna wengine wanatoa magari, kuna wengine wanatoa nyumba. Of course ni kitu kizuri sana. Of course mimi kama mimi nitasupport kwa 100% kupitia kile kitu ambacho Smaina amejipanga kufanya. By the way, nilisikia mara kwanza kwamba mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa naibu waziri wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, ambako sisi tupo wote kwenye hilo chimbuko, namzungumzia Mheshimiwa Gekul pia. So mimi nataka nijue labda kwa nini amekuwa Mheshimiwa naibu waziri wa habari kwenye hilo tamasha la Usandawe Festival.
Ya kwanza kabisa, baada ya kuandaa hilo tamasha nilipata nafasi ya kushauriana na baadhi ya watu. Lakini unapoandaa jambo kubwa lolote lazima upate pia na support kutoka kwa watu wakubwa, yani kwenye ile jambo lako ambayo watakusindikiza. Tuka plani tutafute mgeni rasmi. Katika kuplani watu wengi wakashauri kwamba tujaribu kuongea na mbunge wa kwetu. Basi mimi nikafanya naye mawasiliano moja kwa moja, nikamnyanyulia simu, nikampigia, nikaongea naye, tukaelewana vizuri, akaniambia ata confirm baada ya kujua ratiba zangu jinsi zilivyo. Kwa sababu sasa hivi nipo bungeni Dodoma, na Dodoma ndo mkoa huo huo na hiyo Usandawe inapatikana hapo hapo.
Mkoa ya.
Basi jana nikapigiwa simu na katibu wake akaniambia, bwana mheshimiwa ka confirm kwamba atahudhuria na atakuwa mgeni rasmi, lakini anataka kutoa zawadi kwenu nyie pia vijana, kwa sababu nyie mmeamua kukaa pamoja na kuonyesha kwamba mna respect, mnataka, yani nyie ni kati ya watu ambao wanapambania nchi pia, kwa sababu tunaenda kuonyesha fursa mbalimbali kule, tunawapeleka watu mbalimbali, kwa hiyo zile ni fursa na tunaunga mkono serikali pia. Kwa hiyo akasema, mimi ninachokitaka naomba niongee na naibu waziri wa sanaa ili yeye ndo awe mgeni rasmi, so mimi. Sasa mimi na wewe tutampokea nani? Naibu waziri katika chemba yetu. Sijui umenielewa.
Nakuelewa.
So tunasubiri tu a confirm, lakini kila kitu kipo sawa, maandalizi yote yako sawa. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na naibu waziri wa sanaa pia Usandawe Festival kwenye kilele chake tarehe 13.
Okay, sawa bwana, hayo ni maneno mazuri pia ambapo umemsikiliza Smaina anazungumzia pia kuhusiana na ishu yake nzima ya tamasha la Usandawe Festival ambapo wanatarajia mgeni rasmi anaweza akawa naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni pamoja na michezo, Mheshimiwa Gekul. Of course itakuwa poa sana kama ikiwa hivyo. Sasa nataka tuzungumze pia, unawaahidi nini wale mashabiki ambao sasa hivi wanamsikiliza Smaina kwenye kipindi cha The Afternoon Mix kupitia Midundo Online Media?
Ahadi yangu kubwa ni kwamba taenda kukionyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu kanijalia. Kama vile ambavyo wana enjoy wakisikiliza nyimbo zangu, wana enjoy wakitazama nyimbo zangu. Sasa naamini wataenjoy zaidi wakija kuniona live. Kikubwa yani ni watu wajae tu, waje wengi, kwa sababu tumejipanga kwa muda mrefu na ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu mimi kuja kwenda kufanya tamasha kubwa nyumbani, lakini nilikuwa naona sitaki nilifanye liwe la kawaida, na Mungu kaweka baraka zake, hatimaye tunaenda kufanya tamasha kubwa.
Kwa hiyo wajiandae watu, yani kote, mtu yoyote mimi namkaribisha, awe anatoka Dar es Salaam, kokote pale namkaribisha. Naweza nikampa maelekezo akajua jinsi ya kufika, atafikia wapi, na kule tutamhendo vile ambavyo kama mimi watakavyonihendo mtoto wao. Kwa hiyo hakuna shida kabisa. Hiyo tarehe 13 ni burudani kwa kwenda mbele. Tarehe 12 tumeanza na hizo issue za walimu pamoja na kutembelea sijui sekta binafsi na za kiserikali, lakini tarehe 13 tutakuwa tuna mchezo wa mpira wa miguu ambaye mshindi tunatarajia kumpa jezi, alafu usiku sasa ndo tutaelekea moja kwa moja kwenye tamasha letu na kumaliza kabisa, ambaye nitaenda na wasanii baadhi.
Okay, sawa bwana, nimeona tamasha limechukuliwa kwa ukubwa sana, ni tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanachukulia. Mimi nataka nijue wakati tunaandaa kitu kama hicho, ulijua kama watu watalichukulia kwa ukubwa kama hivi ambavyo limechukuliwa sasa hivi?
Da, ise nikwambie tu kiukweli, hapana. Mwanzo nilikuwa kuna picha naitengeneza, lakini nilikuwa naona sitoifikia. Yaani nimetengeneza picha kubwa sana kichwani mwangu, lakini nilikuwa naona sitoifikia, nitafanya lakini siwezi kufikia kiwango hichi. Ila Mwenyezi Mungu bwana akiamua ameamua kwamba mimi nimeonyesha jitihada zangu, nimeonyesha kuthubutu. Kwa hiyo akasema wewe ile picha yako uliokuwa unaitaka mimi naiweka ile ile bila chochote. Yaani wewe si hauna uwezo wote wa kusema labda mimi naweza nikatumia pesa, sijui kuwaleta watu, sijui kutumia pesa kuipromote nani hilo tamasha, sina uwezo huo, lakini mimi nitasimama katikati yako alafu nitakuongozea hili jambo. Maana hata ukiangalia kiuhalisia, mimi Smaina kumwalika mheshimiwa huyo mbunge tu, kumwalika tu sio jambo dogo. Alafu pili, huyo mbunge anakupa surprise pia na yeye anasema sio mimi, nataka nikuletee na naibu waziri wa sanaa wa kile ambacho unakifanya wewe. Kwa hiyo moja kwa moja naibu waziri atakuja kuona nilichokifanya na naamini ataona kuna kitu hapa kwa huyu mtu. So kwenda kuwakusanya watu ukanda mzima, Usandawe ni kubwa sana, ni kubwa sana jamii ya Wasandawe, lakini wenyewe wameendaga kukaaga sehemu moja. Kwa hiyo kwenda kuwakusanya sehemu moja hivi sio jambo dogo mzee. Kwa hiyo namshukuru Mungu, jambo limechukuliwa kwa ukubwa sana, na mimi nitazidi, najipanga na naendelea kujipanga ili nikafanye jambo liwe kubwa zaidi.
Okay, sawa bwana. Huyu hapa anasema anaitwa Mwalipesa. Of course yuko Dodoma sasa hivi anakusikiliza live kupitia www.midundoradio.co.tz of course, na anauliza kwamba wasanii gani ambao watakuwepo kwenye siku ya tamasha la Usandawe Festival.
Wasanii ambao watakuwepo, atakuwepo Big Bon, kuna Breeze, kuna Y Prince. Y Prince nadhani unamfahamu, dogo mmoja hivi anafanyaga cover za Harmonize. Alitusua sana na cover ya Harmonize inaitwa Atarudi, sijui Atarudi kama sikosei.
Atarudi hapa.
Ya, na wale pia walihitaji kuungana na mimi, walinipigia simu wakaomba waje kushiriki na wao pia kwa kuona thamani ya hichi kitu ambacho naenda kukifanya.
Tunaona jinsi gani kitu kimekuwa kikubwa.
Watakuwa hao kina Young Chamber wapo wanaitwa. Kuna wasanii pia ambao wanapatikana huko huko Usandawe wanaimba nyimbo za asili. Pia watu wataenda kushuhudia vipaji ambavyo vimejificha kule.
Kwa hiyo itakuwa kama na kautamaduni fulani hivi.
Kila kitu mzee, maana ndo asili yetu sisi. Au na kikubwa zaidi, siku hiyo kuna vile vinguo vya Wasandawe vile.
Okay. Ah, vya kika sawa sawa.
Si unavijua vile vile kingozi kile.
Navijua. Kuna ngoma wanachezaga huku bwana za hatari sana bwana.
Sasa mimi nitavaa siku hiyo.
Utavaa au sio? Poa.
Nitavaa alafu na bebe bebe kama 4 hivi zitavaa hivyo.
Sawa, nitakuwepo bwana, nitahudhuria hiko kitu kwa sababu ni kitu kikubwa. Of course sawa, tukiwa tunaenda kumalizia kidogo sasa, mimi nataka nijue labda of course tupo sasa hivi kuna wasanii ambao wakubwa wametutangulia kwenye game na tunaona kwamba wameshiriki kwenye tuzo kibao, lakini kikubwa zaidi sasa hivi kinachoongelewa ni kuhusiana na Diamond Platnumz kuteuliwa kuwania tuzo za BET.
Tuzo ya BET.
Pia wewe ikiwa kama msanii, labda una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na Diamond Platnumz, kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wanaewakilisha nchi yetu ya Tanzania?
Kikubwa mimi ninachoweza kusema ni kwamba tumsupport tu, tumsupport. Unajua unaambiwa ukitaka kumhukumu mwenzako kwanza jiangalie wewe. Je, hukosei? Sisi ni binadamu na hatujakamilika. So kuna yapo ambaye anayafanya anakosea, lakini tunapokuja sasa utaifa inabidi tumsupport Diamond. Wakati unamhukumu mwenzako pia jiangalie na wewe.
Mimi niko sahihi, napatia kila jambo. Kwa hiyo tumsamehe kama binadamu ana mapungufu yake. Alafu pia kikubwa kingine watu wajue kwamba Diamond ni kijana. Kijana, wazee wetu walisema ujana ni maji ya moto. Kwa hiyo yupo kwenye ujana sasa hivi, atapitia kila kitu, kila kitu, lakini siku za mbeleni mkaja mkashangaa, so yule ambaye tunamuona sasa hivi anafanya haya mambo anayafanya. Alafu kingine na sanaa pia inaharibu sana akili. So yeye tu, wengi wanafanya hivyo, lakini yeye anaonekana sana kwa sababu yupo juu sana. Lakini hata huku katikati na chini kabisa kuna watu wanazingua sana wasanii, ila hawaonekani kwa sababu hawana majina. Kikubwa ni kumsamehe hata kama kakukosea, tumuunge mkono ndugu yetu, akirudi na tuzo ile, najua itatangazwa Diamond Platnumz kutoka wapi? Tanzania.
Tanzania.
Hawawezi kusema Diamond Platnumz kutoka Nigeria, au hawawezi kusema Burna Boy kutoka Tanzania, Wizkid kutoka Tanzania. Hapana, watasema kutoka Nigeria. Kwa hiyo tumsupport tu, hilo ndo kubwa.
Okay, sawa. Cha mwisho labda kumalizia, sawa, wamekusikiliza Watanzania ambao wanasapoti mziki mzuri pia kutokea hapa hapa nyumbani, nazungumza 255 lakini na Afrika Mashariki kwa ujumla. So labda wakitaka kupata kazi za Smaina, wakitaka kumpata Smaina, of course wanampataje?
Smaina, ukitaka kunipata unaweza ukaingia YouTube ukaandika Smaina Vida, utaangalia kazi zangu pale zipo, nimekuwekea. Alafu pia kwenye mitandao mingine Instagram natumia Smaina TZ, SMAINTZ. Hakuna cha underscore, ni hivyo tu unanipata. Na kule pia utaweza kupata habari zangu mbalimbali, hata Facebook pia Smaina TZ, hivyo hivyo unaweza kupata kazi zangu pia.
Okay, sawa. Cha mwisho labda mtu ambaye anataka kushiriki pia kwenye hilo tamasha la Usandawe Festival, kama na yeye ana chochote pile ana chochote kile cha kutoa kwenda kusaidia, kama vile ambavyo umesema umejipanga kwenda kusaidia hospitali sijui wapi, anashiriki vipi na yeye?
Nawakaribisha wadau wote kwamba mtu kama kaona kuna jambo ambalo limemgusa kwa namna moja ama nyingine kati ya hivi ambavyo nimevizungumzia, anaweza tu akawasiliana na mimi nikampa namba za viongozi ambao tumewateua sisi ambao ni kamati ya maandalizi ya tamasha hili, basi akawasiliana nao. Kama kuna chochote ambacho anaweza akataka kukiwakilisha, kiende labda hospitali, kiende labda shuleni, basi tutakiwakilisha siku hiyo, na hata akihitaji na yeye kushiriki pia tunamkaribisha sana nyumbani kwetu.
Okay, sawa bwana, huyo ndio Smaina of course, Afrikasti wa Kisandawe pamoja na Kirangi pia ndo umemsikiliza hapo kwenye exclusive interview ya The Afternoon Mix, ambapo alikuwa leo na Mswahili wa kawaida of course.
Na Kirangi.
Sawa. Na ni moja kati ya kazi zake ambazo anafanya, kwa sababu inabidi tumuunge mkono, kwa sababu vijana kama hao unajua kwa wachache sana kwenye hapa kwetu TZA, kwa sababu tumeona jinsi gani ambavyo wamethubutu na wamejaribu kufanya vitu vikubwa sana kama hivi, kwa sababu sio kawaida msanii kujitoa na kufanya vitu kama hizi hapa, sawa. Lakini moja kati ya kazi ambazo alishawahi kufanya Smaina ni moja kati ya kazi moja kubwa sana ambayo ilimpa jina kubwa sana, ni hapo ambayo nitakuachia sasa hivi usikilize, inaitwa Mayowe, alifanya na crew nzima ya The Mafik. By the way, ni moja kati ya bonge moja la kazi, of course kama hujaicheki fanya kama unaingia mtandaoni YouTube kuicheki ngoma inaitwa Mayowe, humo ndani wako na The Mafik, ni bonya, ni bonge moja la ngoma of course. Sawa, mimi naitwa Francis Chobo, ulikuwa na mimi kuanzia mida ya 7 kamili mpaka sasa hivi. Kinachotakiwa tuendelea kusikiliza vipindi vingine kupitia www.midundoradio.co.tz na kuacha na Smaina hapa, ngoma inaitwa Mayowe, humo ndani wako na The Mafik.